Kama wasimamizi katika miradi hiyo. Lakini kwenye wilaya yetu au kwenye kata yetu kuna kitu kimoja ambacho tunakosewa sana kama sisi wanachama na wananchi katika kutuhudumia. Kwa mfano, leo hii nyinyi mnatuchagua tukawawakilishe katika nyanja tofauti tofauti. Tukifika kule tukiweka maslahi yetu binafsi tukawaacha nyinyi, hatuumii sisi, mnaumia nyinyi. Baada ya miaka 5 tunarudi tena kuja kuzitaka kura zenu, tulikuwa wapi? Kwa mfano kuna kina mama tuseme na vijana, kuna 10%. 10% iko chini ya usimamizi wa madiwani wetu. Leo kina mama mmeenda mmesajiliwa, sijui mmefanyaje na kudhalika, kwa sababu kuna pesa zenu nyingi nyinyi mmetupa. Leo mnakuja kuletewa eti hamtambuliki au hamtambuani. Kwa nini mlikusanyana kwenda kuchukua mikopo? Kwa hiyo ile hamkuwa na mchunga, kwa hiyo mchunga aliwakimbia, mkabaki peke yenu mnazurura. Halafu pili, hata wale watu wa halmashauri ambao wanahusika na nyinyi hamkuwa nao pamoja, walikuwa wanawadai hela, bana, twendeni huku, lipeni hapa hiki, lipeni hiki. Uongo kweli? Sasa ile ndo leo sisi tunarudi tunaomba ridhaa, na mimi Daudi Khatibu Silima naomba ridhaa kwenu nyinyi. Mike sawa. Naomba ridhaa kwenu mnipe tuende pale tukatafute pesa zetu, maana zile ni pesa zetu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ili muone umuhimu wa madiwani, kwa sababu wale wako katika misingi ya kisheria kabisa. Leo sisi tuna kivuko cha Mafia Nyamisati, tumepata kivuko cha kwanza. Sasa hivi tunaambiwa kuna kivuko cha pili, lakini kabla kivuko cha pili hakijaja tulipata dodoso. Tena hii nafikiri Mheshimiwa Mbunge alisema watu wa TAMESA wanakuja, hatutaki tena ile hiyo down ile la kuvusha hili tuseme sijui tuendelee. Tulikuwa tunataka express boat ambayo inaweza ikapiga kwa siku moja hata ruti mbili, ikaenda ikarudi ikaenda, lakini saa hizi watu wamejaa Nyamisati, watu hapa wanakosa usafiri. Halmashauri walipofikiwa na TAMESA wanaulizwa mnataka nini? Asema sisi tunataka kivuko cha kawaida cha mizigo na watu. Leo hiyo hapo, na tutaendelea kutaabika hivi hivi. Badilikeni, nipeni kula, tushirikiane kwenye nini yetu. Unaelewa? Wengine sisi hapa madiwani tunawachagua, nipeni kula za kutosha. Daudi Khatibu Silima, tukasimame pamoja, na milango yangu mimi iko wazi.
Asante. Swali la kwanza.
Twae. Mheshimiwa mgombea Bwana Daudi, sera zako tumezipenda sana
Mashallah, kura ipe nyingi.
na tunazikubali, na wengine pia wamekuja na sera zao tumezikubali na tunazipenda. Lakini wewe naomba utuhakikishie, maana hao waliokuja wanapigana vijembe wenyewe kwa wenyewe. Tuhakikishie wewe, tukikuweka wewe mtu mpya, maanake unaweza kutufanyia mambo ambayo yana uelekeo kiasi gani. Tutarudi kuharibu haribu kama miaka 10, 20, 30 iliyopita, au wewe utatutengenezea vizuri mambo yetu na utatusimamia na utatukubali. Wewe ni mtu mpya. Asante ndugu Daudi.
Muuliza swali nataka nimuhakikishie, na ndio maana nimesimama kuomba nafasi hii ya udiwani ili twende na wakati na twende na mtu mpya, kwa sababu tunaenda kuyaziba yale mapungufu ya wenzetu, tuyatoe, tufanye kazi, tuipe maendeleo wilaya yetu. Na mimi nitashirikiana na yeyote katika hawa wabunge wangu, yeyote, ili kuwatumikia nyinyi wananchi. Asante.